Iwapo unaungana nasi sasa hivi kwenye sehemu ya Suala Nyeti, mtazamaji, hii leo tunajadili swala la watu wenye jinsia mbili, kwenye lugha ya Kiingereza tunawaita intersex, na hapa studioni tunao Jedida Waruhiu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uratibu wa maswala ya watu ambao wanaishi na jinsia mbili, na vilevile tunaye Peter Maingi ambaye ni mzazi wa mtoto aliye na jinsia mbili na vilevile ni mwanzilishi wa muungano wa watu walio na jinsia mbili. Tutajadili kuhusiana na changamoto ambazo wanapitia na hatua ambazo zimewekwa ili kuwasaidia kuishi maisha ya kawaida, kwa sababu si rahisi kuishi katika hali hii. Karibuni sana kwenye studio.
Asante.
Asante sana.
Nitaanza nawe Jedida, wewe ambaye ni mwenyekiti wa muungano ama kamati ya uratibu wa maswala ya watu ambao wanaishi na hali hii. Kuna watu ambao wamekuwa wanazungumzia intersex na transgender. Kidogo inachanganya watu. So mwanzo ningependa utueleze mtu ambaye ni intersex ni mtu wa aina gani, ndiposa tuendelee.
Asante sana. Kwanza kuna tofauti kubwa sana kuhusu intersex na transgender. Intersex kwa Kiswahili wanaitwa huntha. Na intersex ni watoto ambao wanazaliwa wakiwa na viungo mbili, au ukiangalia maumbile yao kwa chromosome ama homono ama zile tunaita gonado hizi za ndani, unaona ako na sehemu za mwanaume na sehemu za mwanamke. Kwa hivyo intersex ama huntha ni watoto ambao wamezaliwa hivyo, na ukiwaangalia huwezi sema kama huyo mtoto ni kike ama ni mwanaume kwa sababu wamechanganya. Tofauti sasa na transgender. Sijui transgender kuna wa Kiswahili, lakini transgender huyo ni mtu ambaye amezaliwa akiwa either mwanaume ama mwanamke, lakini anasema yeye hajisikii kama ikiwa ni mwanamke, hajisikii kama yeye ni mwanamke, anajisikia kama ni mwanaume, ama amezaliwa mwanaume alafu anasema yeye anajisikia yeye sio mwanaume ni mwanamke. Kwa hivyo ni tofauti sana. Ukizaliwa ukiwa huntha unajulikana kutoka siku ya kwanza kuzaliwa kwako. Kwa hivyo ni tofauti. Na pia huntha tunaongea mambo ile tunaita sex characteristics ama sex marker. Hatuongei juu ya gender identity ama gender orientation. Hiyo ni tofauti. Sio hatuongei mambo ya jinsia gender, tunaongea juu ya jinsi alivyo wakati wa kuzaliwa.
Mzazi anapotambua kwamba tutamzungumzia mtoto wake ako na hali hiyo, je, kuna matumaini ya mtu kama huyu kuishi maisha ya kawaida baadaye?
Huyu mwana mtoto huntha.
Huntha, naam. Ama akizaliwa akiwa na sehemu mbili za aidha kiume na kike, akiwa nazo zote mbili, atakuwa hivyo milele?
Atakuwa hivyo. Ndiposa tunasema mambo ya sex characteristic, kwa sababu mtoto yoyote akizaliwa, swali ya kwanza mama ama mzazi anaulizwa, umepata nini? Mtu atasema nimepata msichana ama nimepata mvulana, na kwa sasa tunasema ni vizuri kusema pia nimepata mtoto huntha, kwa sababu yeye si msichana na sio mvulana. Sasa huo mtoto akizaliwa, kwa sasa kuna shida, changamoto kubwa sana, kwa sababu hao watoto wakizaliwa hawajulikani vizuri kisheria na kimaisha. Wengi wanauliwa wakati wamezaliwa kwa sababu ni laana, hawatakikani. Na wakisurvive, watoto wengi hao huntha wanarudishwa hospitali ili daktari aweze kuwatengeneza watoke hiyo hali ya huntha, wawe wasichana ama wawe wavulana. Sasa maisha yao haikui vizuri kutoka mwanzoni. Wengi na 2013 tulikuwa na kesi ya mtoto ambaye alizaliwa, alipotoka hospitali hakuwa amepatiwa kama yeye ni msichana ama ni mvulana. Karatasi yake ilikuwa imeandikwa, hiyo birth notification ilikuwa na alama ya mshangao na ya swali. Ilikuwa inauliza kwa hivyo huyu ni nani? Hawezi pata ile cheti ya kuzaliwa. Kwa hivyo maisha ya huntha inakuwa mangumu sana. Akiingia shule pia kuna shida huko. Kwa hivyo sio rahisi.
Hata kwa mzazi sio rahisi.
Naam, tutazungumzia huo mchakato mzima wa kuweza kubadilisha mfano awe mume au mke, utuambie kama ni rahisi kufanya hivyo na vile vile gharama, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawataweza kufikia hali hiyo kwa sababu ya gharama yake.
Ndio.
Tuzungumze na mzazi. Bwana Peter, ulipogundua kwamba umepata mtoto ambaye ni Hunda, ilikuwaje mwanzo?
Kwanza nawasalimia na Zubeida na kutupa hii nafasi tuweze kuongea.
Naitwa Mary.
Mary, sorry.
Naam.
Ndio tuweze kuangazia hii maneno ya Hunda ambayo kama mimi ni mzazi na imechukua nguvu mingi sana kuweza kusimama na kuongea because nimepitia mengi.
Naam. Naam.
Kwa sababu wakati tulipata mtoto kawaida, hata tulipata mtoto vizuri na tukafikiria ni mtoto ako salama, lakini kwa kimombo anasemanga alikuwa na ambiguous genitalia, but sasa ukimwona venye alikuwa anaonekana ni kijana. Kwa hivyo hata jina tulimpa ya kijana na tukafikiria iko sawa, mpaka wakati tulipoenda kwa hospitali na akapimwa, wakasema ako na issues yenye inahitaji aende operesheni, na wakati alitoka theater hawakuwa wamemguza because walisema chenye wameona si ya kawaida. Na nikwambie maisha yangu ilibadilika kutoka siku hiyo, kwa sababu kama bibi yangu mwenye alimweleza kwa njia isiyo stahili, alimwambia mtoto wako haezi kitu fulani ama hataweza. In fact bibi yangu alianguka chini, mimi nikaitwa kama baba, na kwa sababu nashughulikia family nikakimbia haraka nikaenda kuelezewa, so tukaitwa kando na nikiuliza, because sasa swali ya kwanza ilikuwa mtoto wangu labda nilikuwa nasikia anaenda theater, ni nini kimefanyika? So wakati nimefika naona bibi yangu ako hapo analia, nikamuuliza ni nini. So nashukuru Mungu kwa counselor ama wenye wanaongea kuhusu kuelezea watu maneno yaliyofanyika, na akatuika kando na akatuelezea chenye ilifanyika. Na kwambia tangu hiyo maisha yangu haijakuwa the same, na nimepitia mengi yenye tutaelezea with the time, lakini I was shocked na hiyo ikafanya uanze kufikiria nitafanya nini. Hii solution hutaki kuiambia, nimeificha watu kwa miaka mingi, lakini nikaona tukinyamaza hivi kama wazazi haitatusaidia. We better speak up, tuongee, watu wajue na wajue kwa kweli hii shida iko, na watu wawache kuua watoto, because kwangu nimeambiwa, because mara ya kwanza bibi yangu alielezwa hii ni laana, na nafupisha because ni muda wa miaka 8 ni mingi.
Naam, naam. Ni miaka mingapi huyu mtoto wako, miaka mingapi?
Miaka 8 saa hii mtoto saa hii tunaongea ako na miaka 8 na nusu, na ujue sasa ni kutoka mwanzoni.
Naam. Naam.
Sasa ikafika mahali nikamwambia hapana, huyu mtoto ataishi because Biblia inasema kila mtoto ni kipawa cha Mwenyezi Mungu, haijalishi mtoto wako namna gani. Lazima nikamkubali na nikamfuata. Bibi yangu hajai enda clinic bila mimi. Hii kupata mtoto ilikuwa issue ama jambo yenye ilitustua, lakini pesa zenye tumetumia kwa muda nitakueleza utashangaa.
Naam.
Na unless mtu akuwe mgumu na Wakenya tushirikiane, ni jambo gumu sana yenye watu wanapitia.
Naam.
Yeah.
Bila shaka inakuja na unyanyapaa ama changamoto sana kwa wazazi ambao pengine wanaogopa kusema, kwa sababu kuna wale ambao kama wewe sasa umejitokeza. Tuambie tu kwa ufupi changamoto ambazo umekabiliana nazo kwa kujitokeza na kutangaza kwamba mtoto wako ako na hali kama hii, na mtoto mwenyewe vile vile amepitia changamoto zipi?
I think ni mzuri kuelezea wananchi kwa sababu kuna nafasi ingine mlikuwa mmenipa kitambo na tuliweza kuelezea. Mara ya kwanza mtoto amezaliwa, mmejua hivi ndivyo ako. Sikiza, kuna watu culturally ama ki traditional venye watu wanasemanga hii ni laana wa mtoto. Imagine mtu akisema wa mtoto hii ni laana. Wengine wenye wamejua, hata kama umejaribu kuficha ficha, wengine wanakwambia hawa bibi yako labda familia yao si watu wako na baraka, just divorce, mwache so that we uweze kuendelea na maisha vizuri. Na unajua sasa huyu mtoto ni Mungu ametupatia, so lazima ungesimamia ama ujaribu kusaidia hii familia. Lakini changamoto ya kwanza, kwa sababu we ni baba na unataka kutumia ama kufuata hospitali ndio mtoto aweze kuishi na maisha mazuri, because hiyo kati ya hiyo miaka 8 nimepitia mengi na nimefanya study nikijua kama mzazi tutasaidia hii watoto namna gani. Kitu ya kwanza, pesa hospitali, kupimwa kama saa hii Kenya karyotype. Nilistuka kuambiwa hii karyotype mtoto atapimwa because kwanza walitoa what we call biopsy, wakapima, then wakasema tunahitaji tupime karyotype. Kenya haingeweza, eti tutume outside the country. So na it costs a lot. In fact that by then we spent about tuseme 70,000. Na saa hiyo hukujua we ni mwanabiashara, imeisha. So kama mzazi biashara ikaisha, unajaribu na Pesa zenye zinatumika kwa kutibu huyu mtoto ama kumsaidia aweze kupimwa inatumia pesa mingi, so unakuta unapitia shida mingi kifedha. Ile ingine ya kuhuzunisha, mtoto si anaenda shule. Sasa pahali anaenda shule, saa zingine hakojoi kama watoto wale wengine. Sasa ile bullying ya watoto kumcheka. Saa hii tunaongea mtoto wangu ameenda shule ya tatu. Sasa nilimtoa shule ya kwanza because ya venye wanamcheka na ni mwerevu. Ya pili kumpeleka nayo ukakuta fedha zimeisha. Mi nimepitia mengi because saa zingine unachukua loan, hutaki kusema. Uone mtoto wako kama baba ambaye anashughulika na familia yake, nitampeleka hospitali yoyote, but sikujua maisha ya hunda inamaliza pesa kwa wazazi, hujui ufanye namna gani, na tena unakuta hata condition ya huyu mtoto venye iko kupata matibabu ama venye inastahili kuhandliwa, because kama ya mtoto wangu ni ngumu, inaitwa na kimombo it's a mixed gonadal dysgenesis. So inakuwa ni maisha ya kutishia mpaka unafika mahali utashindwa ufanye namna gani. So saa hii pahali nimefika, nimesema nisipoongea, kuna watoto umesikia wameuawa miaka mingi imepita, wengine hawataki kusema. So nikinyamaza nikasema nipate aibu nisipate, naweza okoa maisha ya mtoto mahali naweza saidia mtu mzazi mwenye amefika mahali nilikuwa nimefika. Sijawahi sema, lakini kuna wakati nilipata shida because hii ilisababisha shida mpaka kwa bibi yangu, akakuwa mgonjwa hypertension, alikuwa anaanguka kwa nyumba, so nikapata wagonjwa wawili. Sasa uko na huyu mtoto hunda na uko na wengine. Sasa ujue economically mambo ya pesa ikienda chini, bibi ni mgonjwa. In fact nimekuwa nikipeleka hospitali moja ako floor moja na mwingine hiyo. So fedha, biashara hamko. So fedha na unatumia kwa saa hiyo unasimama kama mwanaume, pesa zinaisha. A man was, ama mtu mwenye alikuwa anafanya biashara, unakuwa beggar wa kuombaomba, na tena si kitu unataka kueleza watu. Hata ukijaribu kufanya kama ni fundraising usaidie, unashindwa utaeleza watu uko na mtoto wa aina gani. So hii imekuwa ngumu, na tunaambia wazazi pahali tumefika, we speak up, tuongee na tusifiche tena.
Na utatuambia hapo ndio mlifika ukaamua kuanzisha muungano wa watu ambao wanaishi na jinsia mbili, na vile vile utatuambia kuhusiana na jinsi una deal na mtoto, mnamwambia nini ili aweze kuelewa, kwa sababu yeye ndiye anaathirika zaidi. Hapo ni baada ya mapumziko. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejee tuendelee na mjadala huu ambapo tunazungumzia watu ambao wanaishi na jinsia mbili. Usiende mbali. Hiyo ni expensive.